Shtua.
Jasmine, samahani sana. Kuna bro huko ananifukuza. Kwa nilikuwa naomba angalau kidogo nijifiche nyumbani kwako.
Haya, pita.
Ba sister samani. Au jamaa akapita hapa amevaa t-shirt nyekundu anakimbia.
Sijamuona kabisa kakaangu.
Bana brother samani. Haujamuona kijana hivi kapita na dread amevaa t-shirt fulani nyekundu?
Tali. Sijui kama nitapona kwenye mikono yako. Maana kila ninakopita huko nyuma. Na hivi ninavyokuambia, nahisi kabisa nguvu za kukimbia zinaniishia. Yaani Tali mimi najuta. Yaani nahisi kabisa mimi naenda kufa. Nisikize nikwambie. Nikipata sehemu nzuri ya kutulia nitakutafuta, ila kwa muda huu naomba Tali niache kabisa niokoe maisha yangu. Poa.
Wewe vipi?
Dane, mimi nina matatizo.
Matatizo gani?
Naomba tafute sehemu tuzungumze.
Hivi Kelvin, ulifikiria lakini yule jamaa atakuchukuliaje? Wakati mwingine inapaswa ujana wenu msiutumie hivyo. Ulichokifanya hata mimi mwenyewe sijapenda. Sijapenda kabisa. Mambo mengine unatakiwa utumie akili.
Na matatizo gani ambayo aliyofanya yeye? Sikia, kila mtu na maisha yake. Ushanielewa? Maisha ya Kelvin ni ya kwake mwenyewe. Kwa maana hiyo mimi maisha yangu sipendi kufuatiliwa. Halafu isitoshe mimi ni mtu mzima. Umenielewa? Naelewa kitu ambacho mimi ninachokifanya. Hebu tazama hizi ndevu. Hizi ndevu zimekuja kwa ajili ya utu uzima. Kwa niaba mimi nina akili zangu timamu na nakijua ninachokifanya. Kwa maana hiyo maisha ya Kelvin ni yake mwenyewe, sio ya kwangu mimi. Ushanielewa? Na kwa nini unafuatilia maisha ya Kelvin ukajumlisha na kwangu mimi?
Sikiliza wewe. Mimi hichi ninachokwambia nakielewa na ninafahamu kila kitu. Sasa basi, wahenga walisema mwambieni yupo, ila msikilizeni tu amefariki. Wewe endelea tu na mambo yako.
Bro, naomba unisamehe
Nikusamehe kwa kipi?
kwa kile ambacho nimekufanyia.
Kikweli nimeshindwa kabisa kujizuia na sitaweza tena kuishi peke yangu. Hivyo nimekuita leo hii hapa, nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Nahitaji kuja kuishi sehemu ambayo wewe unaishi.
Unawezaje kuja kuishi nyumbani kwangu wakati unajua fika mimi ni mke wa mtu?
I don't care. Mume ni mume na mimi nina nafasi yangu kwako. Unajua nimepoteza mangapi kwa sababu yako? Wewe mimi nibaki peke yangu. Tafadhali usijisahau. Tali, usijisahau. Usijione umepata mwanaume ambaye ana pesa ukanidharau mimi. Lakini kitu chengine pia, una uwezo wa kumdanganya Tali. Unaweza kumwambia mume wangu, kuna mdogo wangu anahitaji kuja kuishi hapa. Kuna shida gani kwa?
Hivi unadhani mume wangu wajua dogo zangu? Unanikosea.
So
Hapana.
inashindikana, sio?
Haiwezekani.
Ukishindwa kufanya nilivyokuambia, naanika video zako za utupu kwenye mitandao.
Hivi Kelvin, mbona una roho ya kishetani hivyo? It's okay. Sawa, nitafanya.
Nitafurahi pia. I'm sorry.
Mume wangu,
Naam.
kuna jambo nahitaji kukuambia.
Kitu gani?
Na shangazi yangu, ila wewe haumjui, anakaa mjini. Ila maisha sasa amemshinda na ameamua kwenda kuishi mkoa. But Ana mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 22, 23. So yule mtoto wa kiume hawezi kwenda kuishi mkoa kwa sababu tayari hapa ana mambo yake anafanya, anajishughulisha na vitu vingine, na pia ameshaanza process za masomo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuje tuishi naye hapa.
Mbona taarifa zimekuwa ghafla kiasi hiko?
Hata mimi pia nimepewa hizo taarifa ghafla ghafla. Yaani shangazi ashafika mkoa ndo ananiambia. Na ameniambia kwamba mwanawe yupo tu kwa rafiki yake na rafiki yake maisha yenyewe sio mazuri. Na ndio maana nikaomba tuje tuishi naye.
Sawa.
Kweli.
Anakuja lini huyo mgeni?
Nadhani hata kesho anaweza akaja. Hello?
Hello dada, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Safi, mzima wewe na shemeji?
Sote hatujambo. Shemeji yako ameruhusu kesho unaweza ukaja.
Wow, ni kweli my sister?
Yeah, ameruhusu kesho unaweza ukaja.
I can't believe me, but I'm so happy very much.
Sawa. Acha tu nikuache tupumzike, maana nakujua utaongea maneno mengi hadi utaharibu.
Sawa, good night.
Okay, nawe pia.
Bye.
Bye.
Umeridhika?
Yeah.
Sawa. Atapokuja nikirudi kazini ataniona.
Acha mimi. Karibu.
Asante. Mama yupo?
Hayupo. Ameenda kazini. Hebu haraka za nini? Si upo. Karibu.
Mimi nisema karibu sana.
Asante sana shemeji. Nimekaribia.
Mume wangu
Naam.
huyu ndo mtoto wa shangazi ambaye nimekuambia yuko mkoa na ndo tayari amekaribia, anaitwa Kelvin.
Okay, mimi niseme Kelvin, karibu kwa mara nyingine tena. Jisikie uko huru, hapa ni nyumbani.
Asante kwa sababu hata na mimi nafurahi. Kwa maana mara nyingi nilikuwa nawasiliana na sister akiniambia tu njoo utembee kwa shemeji yako umuone. Kwa hiyo leo nimefurahi kwa sababu tuko pamoja. Nina imani kwamba tutaishi kwenye hali ya amani na upendo mkubwa sana.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Kwa hiyo mimi sina jipya zaidi ya kusema karibu tena. Hani, mwili umechoka sana. Nilikuwa naomba kanaendelea maji ya kuoga.
Sawa, twende.
Elimu yako umeishia kidato cha ngapi?
Shem, mimi nimefikia kidato cha 4.
Ah, okay. Cha nne sio mbaya, ni vizuri. Na kwa mfano zikitokea opportunity za kazi, wewe ungependelea ufanye kazi gani?
Mwanzo nilikuwa natamani sana kusomea ICT, lakini baada ya kumaliza kidato cha 4 kutokana na ugumu wa maisha nyumbani ikashindikana. Hivyo nikajikuta napenda sana kazi ya kuigiza.
Uigizaji.
Yes.
Uigizaji sio kazi mbaya, ni kazi nzuri, na kama game itakuwa inakukubali au imekukubali, basi ni kazi ambayo unatusua kimaisha. Lakini anyway, kwa sababu hiyo ni choice yako wewe ambayo umeichagua. Na hili swali nakuuliza na nadhani utashangaa, ila sio kwa nia mbaya. Uko kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi hapana, nisiwe muongo. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu unajua vijana damu zikiwa zinachemka, unajua mengi yanakuwa yanawakumba na vitu vingi wanafanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na maana nimekuuliza sio kwa nia mbaya, ili nijue tu, sababu hata siku nyingine ukitaka kutoka nini kwa una kitu naweza nikakusupport, kampelekea mchuchu hata 10,000 15,000.
Sawa. Hata dadangu ananijua fika, yani kwamba ninachokifanya lazima yeye anakijua. Kwa hiyo ingelikuwa kuna mtu niko naye must ningemwambia.
Okay, sawa, jambo zuri, haina shida, ni hiyo tu kitu.
Basi acha mimi nikapumzike.
Ah, sawa. Kelvin,
Kelvin.
atakuwa na nini?
Kelvin.
Sikia, tumwaishe hospitali. Unajua CT, dokta ameongea kwamba Kelvin hana tatizo lolote, lakini unajua kitu ambacho kinanishangaza zaidi kwamba yeye anaumwa na kuugulia maumivu. Sielewi hapo.
Unajua hani, sometimes inakuwa inatokea kwa binadamu, but mimi mwenyewe nakosa jibu. Yaani sielewi, mtu anaumwa, anaenda hospitali, anapewa vipimo vyote, alafu anakutwa mzima, lakini bado anaugulia maradhi. So yaani sijui nisemeje, ila nahisi ni hali tu ya kawaida ya binadamu pia.
Kwa hiyo but sometimes inatokea mwanadamu kuwa hivyo.
Yeah.
Mimi nimpe pole kwa sababu hakuna kitu ambacho sometimes kinatia stress kama kuumwa. Kwa hiyo pole yake, lakini kwa uwezo wa Mungu atapona tu, sababu kuumwa sio kufa. Kikubwa pia kuwa naye makini tu. Unajua vyakula vya wagonjwa jinsi vinavyokuwa, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo hilo siweza kukuingilia, utajua una cover vipi hapo. Unaendeleaje?
Afadhali shemeji, japokuwa hali sio nzuri sana.
Pole. Unajua hili jambo na mimi pia limenishangaza sana baada ya kufika hospitali kwangu hauna tatizo lolote. Vipimo vimeonyesha hauna kitu chochote ambacho kinachokusumbua. Lakini usijali, Mungu atakupa unafuu, utapona.
Shemeji, mimi naomba nikutoe wasiwasi.
Hali kama hii inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Kwa mimi nitaweza kuwa sawa tu muda sio mrefu.
Basi sawa. Mimi ngoja niwaache kidogo. Hani, niko chumbani.
Okay, sawa.
Ugua pole.
Asante sana.
Tali, mimi siumwi na wala sina ugonjwa wote ule. Nimefanya yote haya kwa sababu nahitaji kuwa karibu na wewe.
Hani, sorry. Kama nitakuwa nimepitiwa na usingizi, please, naomba unichajie simu yangu.
Okay, sawa.
Na bado huu mchezo utauendeleza.
We Tali, Tali mke wangu. Kelvin anapiga huko. Sasa sijui itakuwa amezidiwa.
Alo.
Vipi?
Sio imekata.
Hebu listen. Ngoja niende kwanza nikamwangalie sawa.
Okay, sawa.
Yes, hello.
We Kelvin, mume wangu ndo anakuja huku, sio mimi.
Nani?
Mume wangu ndo anakuja huku, sio mimi. Kwa please naomba umakini.
Poa poa.
Sawa.
Vipi, unajisikiaje?
Shemeji, kidogo nimejikuta nimekuwa ghafla sana. Hali yangu imebadilika. Ndio nikaona niwapigie simu, ila samahani kama atakuwa nimewasumbua.
Basi tukupeleke hospitali usiku huu.
Wacha tu nitulie. Kwenda baadaye nikawa poa.
Kelvin, usikatae, kwa sababu simu za usiku zinakuwa sio simu nzuri kabisa. Na mimi nilijua kabisa kwamba umezidiwa na ndio maana nimekuja.
Shemeji, ni usiku. Alafu sitaki nikusumbue wala nimsumbue dada. Kingine pia nina imani na Mungu aliyeko juu ya mbingu. Anaweza akalibariki hili na nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo ondoeni mashaka juu ya hili shemeji.
Okay, sawa. Ila lolote likitokea, basi please naomba tupigie simu, sawa?
Sawa shemeji, haina shida.
Siku mwema. Wengi. Lakini pia mkamcheki Kelvin. Kama itakuwa hali yake haiendelei vizuri, basi utanicheki kwenye simu, tutajua nini tunafanya. Lakini kama atakuwa anaendelea vizuri, itakuwa heri pia. Kwa hiyo mimi nakuacha, nakutakia asubuhi njema.
Oh, umekula nini breakfast?
Sitamani kunywa chochote kile wala kula.
Kwa nini?
Unajua Tali, kwanza kitu ambacho jana umekifanya mimi sijakipenda.
Umeanza.
So nimeanza na kupigia simu wewe, alafu anakuja mmeo ndani. Nia yako ilikuwa ni nini?
Anaanzaje kutokuja mume wangu? Na unajua kabisa siku kucha mimi nalala na mume wangu, na anajua wewe ni mgonjwa.
Ah, ila nikwambie kitu kimoja. Hapa nyumbani kwako sijaja kula wala sijaja kushangaa ufahari uliokuwa humu ndani, ma TV makubwa, makochi mazuri. Hapana. Nahitaji kuenjoy na wewe na sio kitu kingine.
Sawa, kwani mimi nimekukataza?
Nahitaji nikuombe jambo, lakini kama nikikukwaza samani yangu hiyo mbele yako.
Okay.
Nahitaji unipeleke kwenye rumu yako nikaione.
Kelvin, kile ni chumba ambacho nalala mimi na mume wangu. Na kuruhusu wewe uingie. Heshimu basi. Yule ni
Nataka nikwambie kitu ambacho mpaka sasa hujakielewa. Unajua, kwa mara ya kwanza kabisa nahitaji nicheze mechi hii kwenye uwanja wa chumba cha mume wako.
Uachi.
Naanzaje wakati unajua kabisa nahitaji kuumiza ili niufurahishe moyo wangu? Yote kwa sababu I love you. Tali, tafadhali njoo chumbani mara moja. Sikiliza, we njoo tu, utakuja kujua huku huku. Na alafu kama ukinizingua na mimi nitakuzingua. Na unajua nitakuzingua sehemu gani. Fanya hivyo, njoo huku. Tali, unahisi kama nimekumisi mimi ningefanya njia gani?
Hata kama sio kupiga na simu usiku wakati unajua mimi mke wa mtu Kelvin.
I'm sorry.
Mbona umekaa chumba muda mrefu?
Chuma la umma.
Tumbo. Pole.
Hivyo Kelvin, mambo yako ya kitoto utaacha lini?
Mambo gani tena?
Kwa mfano, ule usiku mume wangu angetoka chumbani kwake alafu akaja chumbani kwako akatukuta tupo wote, ingekuwaje?
Dah. Kweli nilikosea. Ila naomba tu nisamee bure. Lakini pia jana nilizidiwa sana. Imenilazimu tu ndo maana nikakupigia simu.
Sawa. Ila tabia za kunipigia simu usiku wakati unajua kabisa nimelala na mume wangu, hiyo sio tabia nzuri. Naomba isijirudie.
Sawa, nimekuelewa, lakini ni kwa masharti. Sitakuwa nakusumbua tena usiku kupigia wala kutaka kuonana na wewe. Ila mchana mumeo akiwa yupo kazini, naomba nafasi hii iwe ya kwangu kuitumia inavyostahili kuitumia kama ambavyo anaitumia mumeo.
Hivi mara ngapi mume wangu anakuwa hayupo kazini na tunaenjoy? Kuna siku gani ambayo nimekukataza? Ila usiku anaporudi naomba tu uheshimu, ile ni mume wangu.
Kelvin mdogo wangu, nimekupigia simu nyingi sana upatikani. Ni nini tatizo? Mama hali yake sio nzuri, anaumwa sana. Alafu majibu yako nayaona yapo kimya. Hivi unavyoona ishahangaika mpaka basi. Nimetembea, nimejaribu kukopa, sijafanikiwa. Naomba basi jitahidi kadri ya uwezo wako upate milioni 1 ili enda katibiwe mama, ili akafanyia operation mama. Unafikiri tusipofanya hivyo itakuwaje?
Sister, cha kwanza naombeni samahani yangu ya mbele yenu, lakini kitu kingine ni kwamba nafanya mambo mengi sana.
Ila hakuna kitu ambacho nakizingatia kama familia yangu, kwa sababu ndiyo imani ya ufanyaji kazi kwangu. Na kuhusu kutokunipata kwenye simu, kipindi cha nyuma nilipoteza simu, ila kwa uwezo wa Mungu Baba aliye mbinguni nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuipata hiyo hela ili mradi mama aweze kupata matibabu kwa haraka zaidi.
Kikubwa usijisahau sana, maana hata sijui siku hizi unakaa wapi, sipajui kabisa. Kwa hiyo sina uwezo wa kukutafuta kukupata. Tumia akili ujue nini tunafanya. Usipofanya hivyo tutamkosa mama.
Kaka, naomba uzingatie maneno aliyokuambia dada.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, siku njema.
Sawa, nanyi pia Mungu awabariki. Kikweli najua niko kwenye kipindi kigumu sana. Yaani inafikia hatua sijui hata nifanye nini. Sijajua nianzie wapi, nimalizie wapi. Na kama unavyojua mimi sina kazi sasa hivi. Ila nakupenda sana zaidi ya sana. Na upande wa maisha yangu una nafasi kubwa mno. Ila pia mama yangu ana nafasi kubwa sana tofauti na ya kwako. Tali, mama yangu ni mgonjwa na ili atibiwe kuna pesa ambayo inahitajika, ni shilingi milioni 1. Tali, mimi sina kazi sasa hivi, mfukoni mwangu sina kitu. Kwa hiyo najaribu kukuomba kama inawezekana uangalie unanisaidia vipi juu ya hilo jambo.
Hivi Kelvin, unafikiria mimi milioni 1 naitoa wapi sasa hivi?
Tali, mimi naamini uwezo unao. Una njia nyingi sana ya kumbembeleza mume tukaipata hiyo pesa.
Hapana, sio kwa 1 million. Hebu fikiria milioni 1 kwa leo na kesho. Hakuna kitu ambacho hamna humu ndani, kila kitu kipo. Yaani siwezi hata kusema naenda kufanya shopping. Hapana.
Kwa utashindwa kumwambia mume akupatie milioni 1. Ina maana milioni 1 ya mume wako ina thamani kubwa tofauti na uhai wa mama yangu.
Sina maana hiyo.
Uko sawa. Thamani ya mama yangu hauwezi kuibeba wewe. Shilingi milioni 1 mumeo kaa nayo ndani. Ila kama nitashindwa kuipata hiyo pesa, nikishindwa kuipata hiyo pesa, sitaki uje unilaumu. Namuonyesha mumeo video za utupu tulizofanya ndani.
Kelvin, wewe mbona una roho ya kishetani hivyo?
Dada, hivi tukikosa pesa za matibabu za mama tutafanyaje?
Mdogo wangu, kikweli hata mimi nashindwa kuelewa. Hivi unavyoniona nahangaika asubuhi na mchana, sifanikiwi chochote kile, na kila kitu mimi nimeshakifanya, lakini sijapata chochote. Hivi unavyoniona sielewi, sijui niende wapi niingilie wapi. Nimejaribu kukopa lakini pia sijapata. Sijui yani Ikiwa asubuhi natamani iwe usiku, ikifika usiku natamani iwe asubuhi. Namuonea huruma sana mama, naumwa sana. Sijui mdogo wangu Kelvin huko alikoenda. Sijui atafanikiwa. Kikweli mimi nachanganyikiwa sana mpaka sasa hivi.
Sawa, Mungu atatufanyia pesi. Tufanye juu chini tupate pesa za matibabu ya mama.
Hicho ndo ninachokiomba mimi. Hivi unavyoniona muda wote naomba nipatie pesa ili nimsaidie mama.
Sawa.
Tali, you know how much I love you. Kwa leo ni siku ya pili, haujamwambia chochote kile mumeo, na hali ya mamangu inazidi kuwa mbaya, na unajua fika na kupenda kiasi gani.
Nimekuomba unistahimilie ili nitafute njia mbadala ya kuweza kumwambia mume wangu natoe pesa, kwa sababu wanandoa, ndani ya ndoa mwanaume lazima ajue pesa ya matumizi inafanyika kipi na kipi na kipi. Ukiangalia ndani na kila kitu. Naomba unistahimilie ili nijue jinsi gani naweza kumconvince mume wangu aweze kutoa hiyo pesa.
Tali, ina maana thamani ya mamangu hauioni, basi hata upendo wangu pia huangalii. Mimi nikae nikufikirie unatafuta njia ipi kuipata hiyo milioni 1, huku mamangu anazidi kuumia, anatakikana afanyiwe operation. Tali, kama cha kwako kinakuuma, na mimi mamangu ananiuma. So kama haujapata njia mbadala ya kumwambia mumeo, basi mimi nimepata njia ya kumwambia mumeo. Nitamfuata mimi mwenyewe na sura yangu hii ya aibu. Wewe unashindwa.
We Kelvin, unamfuataje mume wangu na kumweleza? Unamweleza nini? Nimekuomba nistahimilie, mimi mwenyewe nitafanya hicho kitu. Sio unamfuataje mume wangu? Wewe sita kinyume nyume hicho ambacho nataka kufanya.
Tali, hayo ndiyo maamuzi yangu.
Kelvin.
Shemeji, kuna jambo nahitaji nikwambie. Ukiachana na jambo ambalo linanisumbua sana, ila nina kitu kikubwa sana kiupande wako. Unajua wanawake ni watu wabaya sana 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 sana. Nimejikuta na kuongopea bure. Bro wa watu hauna makosa hata kidogo. Lakini pia yote haya yanasababishwa na wanawake hawa hawa. Najisikia vibaya, ila unaweza kunihukumu kwa vile ambavyo unajisikia kunihukumu, kwa sababu nimekutendea makosa. Lakini ukweli unaojua kuhusiana mimi na Tali sio ukweli. Mimi na Tali sio ndugu wa kuzaliwa wala mtu kwa shangazi yake. Hatujahusiana kwa chochote kile.
Kama Tali, wewe sio ndugu yake, wewe ni nani yake? Ha?
Ni hadithi ndefu sana, ila Tali ni mwanamke wangu.
Kikweli nimejaribu kupambana kadri ya uwezo ambao Mungu amenijalia na kuweza kunifanikishia kuipata ile hela ambayo tulikuwa tunaisubiri. Nimeweza kuipata. Sasa nilikuwa naomba hiyo pesa kesho mapema sana muipeleke hospitali kwa ajili ya matibabu.
Kwanza sitaki kuamini hichi ambacho ninachokiona. Kweli mdogo wangu umefanikiwa. Mungu akubariki sana. Sina budi kukushukuru kwa kitu ambacho umekifanya, ni kikubwa sana. Kikubwa sana. Sikufikiria kama utakifanya. Kikubwa tuzidi kumuomba Mungu mama yetu apone. Tutajitahidi kesho mapema sana tumpeleke mama hospitali akafanyie operation.
Basi sawa, lakini mimi niwaambie kitu kimoja. Kuitoa hiyo pesa peke yangu haina maana kwamba labda nampenda sana mama mimi. Ila tumejitahidi sote watatu kufanikisha mama anaweza kupata matibabu kwa haraka. Nimetoa hiyo hela kwa sababu ya sisi watatu kumthamini mama yetu.
Kaka, mimi sina cha zaidi, ila Mungu akubariki.
Siwezi kukusamehe.
Medi kaka, naomba nisamehe mimi, sitarudia tena. Ni ibilisi tu ambaye amenikaa kwenye akili yangu. Naomba usiniue, usiniue. Sitarejea tena, nimepata funzo. Nilichokifanya nimekosea mimi. Na hapa na Mungu sitarudia tena, na hapa sitarudia tena mimi. Dunia imenifunza, dunia imenipa funzo mimi. Please nisamehe kaka, nisamehe 7 mara 70. Nisamehe ukijua mimi ni binadamu, nimepitiwa.
Shut up. Shut up, Kelvin. Nisikilize Kelvin. Hili ni funzo. Kama funzo basi litakuwa funzo la marehemu.
The Great Film present.
Ila siku zikasonga, Mungu alikuleta duniani. Lakini baada ya miaka kusogea,
Hata nisomeshe nani mimi baba, eh?
ndio maana nakwambia soma mwanangu, ili na wewe uje kuwa rais wa baadaye.
Unajua ilikuwa siwezi kuishi bila wewe.
Wewe aliyekutuma sabuni yangu ifulie nani?
Akizamia yatima. Ndio maana naamua kunitesa kama hivi.
Usinitafute. Riziki nitakuua.
Tafadhali sana, acha kumchukia mwanangu, sitaki.
Sitoacha kumchukia mpaka afe yeye au nife mimi.
Hata mishangazi nitaenda wapi jamani? Mnione huruma basi.
Kitu huruma? Huruma mimi kitu sikijui katika nafsi yangu. Huruma ndo kitu gani?
Iwe mwanzo na mwisho, mi sitaki matatizo na wewe.
Usinifanye nikachukua maamuzi magumu ukaja ukajutia.
Twins The Great Film present.
Imeingia hiyo.
Adhabu zote hizi kwa sababu ya gogo langu. Nataka gogo langu.
Gogo?
Natafuta gogo.
Ile gogo lina nini?
Sasa baada ya muda ile gogo sisi tuliacha tukaondoka zetu. Ukimwangalia huyu mtu mwenyewe anatudai sio binadamu wa kawaida. Anatokea anarudi, anatokea anarudi. Yaani kiukweli nimechezea bakora huko. Nimechezea bakora huko.
Una miayusho kishenzi mwanangu. Tena nyie mnazingua kinoma.
Wewe usinipandishie sauti sawa?
Hebu nisikilize Bob. Tuache kulumbana.
Mimi mkeo nina haki.
Hujamuona mtu kapita hapa labda akiwa na amebeba gogo hivi.
Gogo?
Niliwaambia kuna kitu kinaitwa bakora.
Hizi sio bakora. Hizi
ongeze.